Katika jiji la Mwanza peke yake kunakadiriwa kwamba ni jumla ya tani 1120 zinazalishwa kila siku za taka, na ni asilimia takribani 75 zinazokusanywa na kupelekwa dampo. Kwa hiyo tunaona kwamba kunahitaji nguvu ya ziada. Kampeni yetu hiyo ya usafi ambayo tunaianza, tumeilenga kwa tarehe hiyo, ikiwa ni mwendelezo wa desturi zetu kama mkoa katika kuenzi taratibu ambazo zipo kikanuni katika ulimwengu na katika nchi, ikiwemo siku ya usafi duniani, World Clean Up Day, lakini pia kuna siku ya mazingira duniani tunaita World Environment Day ambazo zipo. Kwa hiyo mambo haya yamekuwa yakifanyika nchi nzima kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama mkoa na hali halisi iliyopo ya uchafu tumeona sasa siku ya tarehe 23 tuweke nguvu kubwa, na lengo la kampeni hii kabambe ni kuhakikisha mazingira safi na salama kwa afya, uhai na maendeleo kwa uchumi wa wanamwanza. Kwa hiyo kwa kuzingatia mwendelezo wa maelekezo pia ya viongozi wakuu wa serikali tangu mwaka wa 2015, ninaziagiza halmashauri zote kutekeleza shughuli zifuatazo zinazolenga uhifadhi na utunzaji wa mazingira endelevu ya mkoa. Kwanza ni uhamasishaji wa jamii, taasisi za serikali na binafsi, wafanyabiashara kushiriki kikamilifu katika shughuli za usafi na uhifadhi wa mazingira kupitia kampeni kabambe ya usafi na uhifadhi wa mazingira katika maeneo yote ya mkoa wa Mwanza. Lakini pia pili, serikali ya mkoa wa Mwanza pamoja na wilaya zake zote zinatakiwa kushiriki kampeni hii ya usafi na uhifadhi wa mazingira kwa kufanya shughuli za usafi mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 2021, ambapo tunategemea kuanza saa 12 asubuhi hadi saa 4. Lakini maeneo ambayo ni korofi basi wataangalia namna ya utekelezaji kukidhi tuone kwamba tunafikia lengo. Lakini usafi huu ufanyike kwenye kaya zote, kwenye pia kuna maeneo ya mitaro na njia za waenda kwa miguu, ofisi za umma binafsi, stendi za daladala, kwenye madampo, lakini mbele ya maduka, masoko, barabarani, katika kingo za barabara zetu na kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini pia kuna maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yanakaliwa na machinga, kwa maeneo yote ambayo kwa sasa yapo wazi na ambayo mengine yawezekana leo na kesho yakawa wazi, tunataka tufanye usafi wa kina katika maeneo hayo ili kuhakikisha yanarudi katika hali yake ya kawaida na kuweza kupitika vizuri. Lakini pia kutakuwa na ukaguzi maalum. Kwa hiyo kwa wahusika wote ikiwemo TARURA, TANROADS, tunahitaji kukagua alama za usalama barabarani, kuangalia taa zetu zote za barabarani zenye changamoto, ili zile zinazostahili kuwaka basi ziwake, na kama zina hitilafu zifanyiwe marekebisho. Lakini kuangalia kingo za barabara na mahitaji yote muhimu ambayo yanahitaji marekebisho ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ili kuwa na mpango mkakati wa kuhakikisha Jiji linakuwa salama na safi na alama zote zinakuwa zinasomeka. Lakini pia nitoe wito kwa uongozi wa wilaya na halmashauri zote wahakikishe maeneo ambayo wajasiriamali wamehamia almaarufu machinga wanatatua kero zinazojitokeza kwa kushirikiana na uongozi wao katika maeneo yaliyopangwa. Kipindi hiki zoezi kubwa limeendelea, wajasiriamali machinga wameanza kuelekea kwenye maeneo yao, wengine wameshaanza kufanya biashara, lakini tunahitaji kuona panakuwa na utulivu na mahitaji yao yote yanapatikana na kuwe na mawasiliano ya mara kwa mara. Mfano, nataja maeneo machache. Tunahitaji maeneo hayo pia yapatikane umeme. Kwa hiyo kwa kushirikiana na ofisi za TANESCO wilayani kuhakikisha kwenye maeneo yote taa zinawaka hata usiku, ili ziwasaidie wafanyabiashara kufanya biashara hata jioni baada ya giza kidogo kuingia, kwa kadiri ya uwezo wao wa kuona utamaliza biashara saa ngapi. Kiuzoefu, wafanyabiashara wako tayari kuuza biashara zao hata saa 4 usiku. Kwa hiyo tunataka kuona maeneo hayo taa zinawaka, lakini pia kuhakikisha maeneo hayo barabara ni nzuri zinapitika, mitaro iko safi, lakini pia kuwe na maegesho kwa ajili ya gari ndogo, bodaboda, bajaji, baiskeli kwenye maeneo hayo. Lakini pia swala la usalama lizingatiwe kwenye maeneo yote yanayofanya biashara. Usalama ni muhimu. Kwa hiyo uongozi wa halmashauri kushirikiana na wafanyabiashara kwa pamoja waweke utaratibu mzuri wa kuona maeneo hayo yanazidi kuwa salama. Lakini pia kuwe na mpango endelevu uandaliwe kwa ajili ya siku za usoni, ikiwemo kuhakikisha kunakuwa na miundombinu ya kudumu ili iweze kukidhi vigezo vya machinga pamoja na wafanyabiashara wote, hata wale machinga ambao watakuwa wanapanda daraja kwa ajili ya muda waweze kuwa na maeneo rafiki ya kufanya biashara.